La kutokea na kheri na shari pia, Allah kasha kupangia, hakuna wa kuzuia. Kila lila kutokea na kheri na shari pia.
Bismillahi rahmani rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yako unayopenda na inayokupenda, channel ya Istiqama. Kipindi kilichopita tulielezea kuwa hakika ya furaha ya kweli inapatikana katika maisha yetu tutakapofungamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Leo insha Allah tutaingia katika jambo la pili muhimu ambalo ni la kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwamba tumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akasema qul in wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Na pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba vipi tutaweza kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa kuijua historia yake na kujua vipi yeye amelelewa na ameishi. Kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia ndani ya Qur'an kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi tunasema kuwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala tumeshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivyo hatuna budi kuonesha mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ama hakika sema ewe Muhammad, ikiwa masahaba zako na wanaokufuata wanakupenda kwa kweli, basi wakufuate, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameifungamanisha taa yake na taa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadith kuwa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa kwa yule atakayekataa. Masahaba alkiram wakastaajabishwa kwamba vipi mtu ataweza kukataa kuingia peponi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa bishara akasema, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi na kunifuata ataingia peponi, wa man asani faqad aba, na yule atakayenikataa kunifuata mimi huyo ndo atakuwa amekataa. Hivyo ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala tuifuate amri yake ya kumtii yeye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii mtume wetu Muhammad ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapoturidhia na kuwa sababu ya sisi kuingizwa katika pepo zake tukufu. Na mwisho, kwa kumalizia, kwa kuthibitisha mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja kati ya washairi alisema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, na mbora na mzuri kama wewe hakujawahi kuonekanwa kutokana na macho. Wa ajmalu minka lam talid nisau, na mzuri kama wewe ya Rasulullah hajazaliwa na mwanamke yoyote. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, yani umeumbwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala bila aibu yoyote. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kama kwamba umejiumba mwenyewe. Haya ni mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayoelezewa ndani ya shairi hili. Mpaka kufikia hapa tumekuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tukutane katika kipindi kijacho, mpenzi mtazamaji wa channel yako unayopenda, channel ya Istiqama inayokupenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mitihani kufika kwako, binadamu tweumbiwa, usijesema peke yako, Mola anakuonea. Mitihani kufika kwako, binadamu tweumbiwa, kila lila kutokea.